Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili tutaona maana na matumizi ya haya maneno. Tuna neno match, matchbox pamoja na matchstick. Match, matchbox na matchstick. Neno match pamoja na matchstick ni maneno ambayo katika somo hili yana maana inayofanana, ingawa hili neno match linazo maana nyingine tofauti tofauti ukilinganisha na hii ambayo tunaitumia katika somo hili, lakini katika somo hili neno match tutalichukulia kwamba ni sawasawa na neno matchstick, sababu hili neno match linaweza likamaanisha linganisha, linaweza kumaanisha fananisha au oanisha au oana, fanana, lingana na vitu kama hivyo. Lakini katika somo hili neno match ambayo ni sawasawa na matchstick inamaanisha njiti ya kiberiti, njiti ya kiberiti. Ingawa wengine waseme kiberiti, wanasema kibiriti. Kwa hiyo kama wewe unaichukulia kama kibiriti au unaichukulia kama kiberiti, shika neno mojawapo ambalo litakusaidia kukumbuka kile ambacho umejifunza katika somo hili, kwa sababu hapa lengo kuu ni kuelewa hiki kitu ambacho umejifunza kwa Kiingereza kinatumika vipi na unaweza ukakitumia vipi kuendana na lile hitaji lako, na Kiswahili unachotumia kukumbuka haya ambayo umejifunza hapa ni kile ambacho wewe umezoea kukitumia kulingana na eneo ulilopo. Kwa ndio sababu nimesema kama unashika kama kiberiti au kibiriti, vyovyote vile, ili mradi tu uweze kukumbuka hiki ulichojifunza kwa Kiingereza kinamaanisha nini katika hicho Kiswahili chako unachojua. Twende katika mfano wetu wa kwanza, example 1. This box is full of matches. This box is full of matches. Na hii neno matches ni wingi wa neno match. Kwa hiyo hapa matches itamaanisha njiti za kiberiti, matches njiti za kiberiti, ambapo this box is full of matches ni sawa sawa na this box is full of matchsticks. Kwa hiyo matches ni sawa sawa na matchsticks, ambapo matches au matchsticks inamaanisha njiti za kiberiti. This box is full of matches, kasha hili limejaa njiti za kiberiti. Lakini pia kusema this box is full of matchsticks inamaanisha vile vile kasha hili limejaa njiti za kiberiti. Na tukienda katika mfano wa pili, mfano wetu wa pili, example 2. Example 2 ni hapa. Although that matchbox looks small, it contains more than 40 matchsticks. Although that matchbox looks small, it contains more than 40 matchsticks. Tukienda hatua kwa hatua, hili neno although inamaanisha ingawa, wengine pia waweza kusema japokuwa. Although that matchbox looks small inamaanisha ingawa hilo kasha la kiberiti linaonekana dogo, au japokuwa hilo kasha la kiberiti linaonekana dogo. It contains more than 40 matchsticks, lina zaidi ya njiti 40 za kiberiti, au lina njiti za kiberiti zaidi ya 40. Lina zaidi ya njiti za kiberiti 40 au lina njiti zaidi ya 40 za kiberiti. Kwa namna yoyote ile ambayo itakusaidia kukumbuka, basi utashika mtiririko wa sentensi za Kiswahili kwa namna itakayokusaidia kukumbuka kwa urahisi. Lakini hapa it contains ni sana kusema pia kimebeba, limebeba, kwa sababu hapa tunazungumzia kasha la kiberiti, tutasema limebeba. It contains more than 40 matchsticks, limebeba zaidi ya njiti 40 za kiberiti, au limebeba njiti za kiberiti zaidi ya 40. More than 40 ndio inamaanisha zaidi ya 40. Kwa pamoja, although that matchbox looks small, it contains more than 40 matchsticks. Although that matchbox looks small, it contains more than 40 matchsticks. Inayomaanisha ingawa hilo kasha la kiberiti inaonekana dogo, limebeba zaidi ya njiti 40 za kiberiti. Au japokuwa hilo kasha la kiberiti inaonekana dogo, lina zaidi ya njiti 40 za kiberiti. Twende katika mfano wetu namba 3, example 3. Example 3 iko hivi. A single matchstick can set an entire forest on fire. A single matchstick can set an entire forest on fire. Tukienda hatua kwa hatua, a single matchstick inamaanisha njiti moja ya kiberiti, njiti moja ya kiberiti can set an entire forest on fire, inaweza kuweka msitu mzima kwenye moto, ikiwa na maana inaweza kusababisha moto kwenye msitu mzima. Kwa pamoja, a single matchstick can set an entire forest on fire. A single matchstick can set an entire forest on fire. Njiti moja ya kiberiti inaweza ikaweka msitu mzima kwenye moto. Njiti moja ya kiberiti inaweza ikaweka msitu mzima kwenye moto. Kwa maana nyingine, njiti moja ya kiberiti inaweza ikasababisha moto kwenye msitu mzima. Twende kwenye mfano wetu namba 4 ambao pia ndio mfano wa mwisho katika somo hili. We always use matches to light a fire when we want to cook. We always use matches to light a fire when we want to cook. Nikienda hatua kwa hatua. We always use matches, mara zote tunatumia njiti za kiberiti. Hapa kwenye matches pia unaweza kutumia matchsticks. We always use matches au we always use matchsticks. Mara zote tunatumia njiti za kiberiti au siku zote tunatumia njiti za kiberiti. To light a fire. To light a fire inamaanisha kuwasha moto. When we want to cook, tunapotaka kupika. Kwa pamoja, we always use matches to light a fire when we want to cook. We always use matches to light a fire when we want to cook. Inamaanisha mara zote tunatumia njiti za kiberiti kuwasha moto tunapotaka kupika. Mara zote au nyakati zote au wakati wote au siku zote tunatumia njiti za kiberiti kuwasha moto tunapotaka kupika. Baada ya kuziona hizi sentensi zote kwa Kiingereza na Kiswahili, nirudi tena mwanzo nisome kwa Kiingereza tu ili kukupa fursa ya kupima ni kwa kiasi gani utakumbuka kile ulichojifunza hapa endapo utakisikia kwa Kiingereza tu. Maneno tuliyokuwa tunazingatia ni haya: match, matchbox, matchstick. Number 1, this box is full of matches. This box is full of matchsticks. Number 2, although that matchbox looks small, it contains more than 40 matchsticks. Although that matchbox looks small, it contains more than 40 matchsticks. Number 3, a single matchstick can set an entire forest on fire. A single matchstick can set an entire forest on fire. Number 4, we always use matches to light a fire when we want to cook. We always use matches to light a fire when we want to cook.